Yanga hajakosea sehemu. Hii ni hali ya mchezo. Mchezo una matokeo matatu. Wale wamebahatika wamepata hizo goli na sisi tumepata goli moja, lakini bado mzunguko upo na sisi tuenda kwao tunaweza kufanya vizuri vile vile.
Katika kikosi cha Yanga pengine wapi ambako leo kumepungua na imesababisha Yanga kupoteza?
Hilo mimi sio kocha, lakini kwa muonekano tu ni kwamba wale jamaa walijipanga vizuri, wamepata lile goli la kwanza na sisi beteni mwisho wa siku tukapata goli moja, wenyewe wakaongeza goli la pili. Kwa hiyo wachezaji wetu wako vizuri, isitoshe hajapata muda mrefu sana kupumzika, lakini bado mpira unaendelea. Tukienda kwao tutapata matokeo na sisi vile vile.
Kutoka kwa mashabiki wa Yanga Afrika ambao wameonekana nyuso zao kwa wakati huu haziko na furaha sana kama ilivyokuwa mwanzo wakiingia.
Ni hali ya mchezo, lakini mimi niwatie moyo kwamba Yanga ndio hii ya kwetu, hakuna mwenye kulaumiwa. Yanga imefanya vizuri tokea huko nyuma. Kwa hiyo niwape moyo kwamba bado mpira hujaisha. Wamekuja kwetu wamepata pointi na sisi tunaweza kwenda kwao tukapata pointi vile vile.
Katika mpira bahati huwa inatokea.
Si ilionekana tofauti ya shirikisho na CAF Champions League.
Leo nafikiri wewe mwenyewe umeona tofauti kubwa, umeiona leo baina ya USM Algeria na wale Tunisia.
Tulikutana au unasahau? Tarehe 16 tulikutana. Tarehe 16 kaka tulikutana tukaona tofauti ya CAF Champions League na shirikisho.
Nafikiri umeona hizi unazozisikia wewe kelele za Yanga ni kilio walichokuwa nacho.
Huyu ndio Mwarabu aliyefeli. Mngekutana na Mwarabu mzima.
Biashara imeisha, kilio kimeisha, biashara imeisha.
Huyu kwa Mwarabu aliyefeli mngemshinda. Wewe nini wewe?
Zaidi wakiwa ugenini msimu huu, wakiwa ugenini wanapata matokeo.
Chukua na hilo kombe sasa.
Ugenini inategemea amekutana na nani.
Chukua. Chukueni.
Ndugu yangu, nakukumbusha ASEC Mimosas hata yeye alikwenda ugenini kwa Mamba, wanajua kile ambacho wao walichukua.
Mnaenda kucheza na Mazembe, haijacheza ligi miezi 9.
Kwa hiyo hawa wanajua wao wenyewe biashara imeisha, biashara imeisha, fainali imeshaisha, bingwa ameshajulikana.
Ligi hakuna kwao. Mazembe mmecheza nayo ligi kwao hakuna.
Walichobakisha wao waende tu na hiyo ndege yao, waende, wataenda kule, watarudi kama watakavyoenda.
Marufu imeshuka daraja.